Okay, kama kawa kama dawa, hii hapa nyingine tena. Siku zote usimhukumu mtu kwa makosa bila kuwa na uhakika. Ngoja nikuonyeshe. Movie inaanza, kuna huyu jamaa anaitwa Ifeanyi Oleka. Jamaa ni mshua na hapa ni nyumbani kwake. Jamaa alikuwa bize anaongea na simu zake za biashara, lakini muda sio mrefu simu ya mke wake ikaita. Ilikuwepo pale mezani. Namba ilikuwa ni ngeni. Ifeanyi alimuita mke wake aje aipokee, lakini hakuja. Ile simu ikakata. Muda sio mrefu meseji zikaanza kumiminika, na meseji zenyewe zilikuwa zinakuja moja kwa moja pale juu. Kwa hiyo akaziona. Ilibidi akatishe ile simu haraka haraka kwa uzito wa zile meseji. Mwamba akaanza kusoma zile meseji. Meseji zenyewe zinasema kwamba oh, nilienjoy sana kuwa na wewe siku ile. Harufu yako bado ipo kwenye shuka zangu hapa. Moja kwa moja Ifeanyi akajua ameshamegewa. Hasira zikampanda. Haraka sana akamuita mke wake. Mke wake anaitwa Precious na hawana muda mrefu tangu wameoana. Precious alivyokuja, Ifeanyi akamwambia asome zile meseji pale juu, lakini muda huo Mwamba alikuwa ameshapaniki tayari. Precious akazisoma kwa sauti kwamba nimefurahi sana kuwa na wewe siku ile, lakini pia harufu yako bado ipo kwenye shuka zangu. Precious mwenyewe akawa anashangaa, hizi meseji zimetumwa na nani? Mbona yeye hata hazifahamu? Alijaribu sana kujitetea, lakini Ifeanyi hakumuelewa. Moja kwa moja akajua kwamba mke wake anamsaliti. Hasira zikamzidi nguvu, na hapo alimtia mke wake kipondo kama hamfahamu vile. Sasa unataka kujua haya yote yameanzia wapi? Ngoja nikuonyeshe. Sasa hapa na kurudisha nyuma. Ifeanyi na rafiki yake wa karibu sana anaitwa Victor. Wanafanya kazi pamoja, lakini pia wamefahamiana kwa miaka mingi sana. Leo walikuwa wako nyumbani kwa Ifeanyi wanapiga story. Muda sio mrefu Precious akaja amewaletea unywaji. Ifeanyi akawa anamsifia sana mke wake kwamba yani tangu amemuoa huyu mwanamke mambo yake yote yamebadilika, kila kitu kinaenda. Ifeanyi akamwambia mke wake anampenda sana, alafu mabusu yakafuata. Baada ya hapo Precious akarudi ndani kwa ajili ya kuendelea na mambo yake. Sasa wakati anaondoka hapo, Victor akapotelea kwenye mawazo kabisa, akawa anamtolea jicho Precious huku anawaza kichwani, hebu angalia huyu mtoto, huyu mtoto alitakiwa kuwa wa kwangu huyu. Huyu jamaa anaenjoy sana. Ifeanyi akaona kabisa jamaa yake amepotelea, ikabidi agonge meza kumshtua. Oya! Victor ndo akastuka. Ifeanyi naye wala hakuwaza kwamba rafiki yake alikuwa anamtia jicho mke wake. Basi stori zikaendelea, lakini muda wote huo mawazo ya Victor yalikuwa kwa Precious. Na amini usiamini, huu ulikuwa mwanzo wa majanga kwenye hii familia. Alright, kama kawaida, mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes. Usisahau kusubscribe, lakini pia kujiunga na group letu la WhatsApp bure kabisa. Link ipo kwenye description, lakini pia kwenye comments. Twenzetu. Bas baada ya kutoka hapo, Victor alikuwa hajapenda kabisa kumuona Ifeanyi anaenjoy maisha na mke wake ambaye ni Precious. Victor alivyotoka hapo, akaenda kukutana na mdogo wake Ifeanyi ambaye anaitwa Jennifer. Jennifer pia anaishi nyumbani kwa Ifeanyi. Victor akawa anauliza kwamba vipi, nyumbani mnaendeleaje? Kwema huko? Jennifer akasema kwema, wala hakuna shida. Victor akawa anaulizia kwamba vipi, baada ya kaka yako kuoa maisha yanaendaje? Huyo mwanamke anakupeleka vizuri? Jennifer akasema wala hakuna tatizo, maisha yako vizuri kabisa. Victor akamwambia kwamba kuna jambo la muhimu sana kuhusu Precious. Hilo jambo hawezi kumwambia Ifeanyi, lakini ni jambo la muhimu sana. Jennifer akatega masikio ili kusikiliza. Sasa hilo jambo lenyewe tutalijua baadaye. Baada ya kumaliza kuongea na Victor, Jennifer anaingia ndani. Ifeanyi na mke wake walikuwa wamekaa pembeni pale wanaenjoy maisha. Jennifer alitaka kuwapita aingie ndani moja kwa moja, lakini Ifeanyi ikabidi amuite. Akamwambia, wewe uko sawa kweli? Jennifer akasema yeye yuko sawa, wala hana shida. Akamwambia naweza kuondoka sasa. Precious akamwambia kwamba kwa nini usikae na sisi hapa tupige story? Lakini Jennifer hakutaka kukaa, akaondoka akawaacha pale. Precious alijua kabisa hapa kuna kitu, huyu hayuko sawa, lakini kaka yake wala hakuona hilo. Siku iliyofuata Ifeanyi alikuwa amekaa na mke wake sebleni wanaangalia TV. Mahaba kama yote, unajua watu wakishapata hela hakuna walichobakiza, ni mahaba tu. Jennifer akaingia pale, lakini leo alikuwa amenunua nguo mpya, lakini pia amebadilisha nywele. Jennifer akaja akakaa pale kwenye kochi, akamwambia kaka yake kwamba na shida na hela. Ifeanyi akauliza kwamba ehe, hiyo hela ya nini? Jennifer akasema kwamba anataka kabadilishe simu yake. Simu yenyewe ni ya zamani, haina hata macho matatu, ina jicho moja tu. Amechoka kuitumia hii simu. Rafiki zake wanamcheka.
Lakini kaka yake akamwambia kwamba mbona hiyo simu bado nzuri tu, haina tatizo lolote. Precious naye akaingilia pale, akamwambia kaka yako sasa hivi hana hela. Unaona hata mimi simu ninayotumia ni ya zamani, bado sijabadilisha. Kama akipata hela atakupa. Lakini Jennifer akamkatisha, akamwambia nimeongea na wewe, mimi nimemwomba hela kaka yangu, wewe hayakuhusu. Lakini Precious naye akamwambia kwamba huyu kaka yako ni mume wangu, kwa hiyo jambo lolote linalomhusu na mimi linanihusu. Basi Jennifer akaona kama wanampotezea muda tu, akaondoka kawaacha pale. Wakati anaondoka akawaambia alisema. Wakabaki wanashangaa, nani alisema na alisema nini huyo mtu? Basi wakapotezea, life likaendelea. Sasa leo mchana Precious alikuwa amemwandalia chakula mume wake. Baada ya kukiweka mezani, akaenda chumbani kumuita Ifeanyi aje ale, lakini hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Baada ya yeye kutoka tu, Precious alikuja na nyata, akachungulia kila sehemu, akaona hakuna mtu. Akaenda jikoni, akarudi na kopo la chumvi, akamimina kama robo kilo hivi kwenye ile mboga. Baada ya hapo akakoroga vizuri na akaondoka zake. Baada ya muda Precious akarudi vizuri kabisa na mume wake. Anajua mume wake anakwenda kuenjoy mapishi yake. Basi Ifeanyi akamimina ile mboga kwenye ule wali vizuri kabisa kwa ajili ya kula. Lakini alivotia kijiko kimoja tu mdomoni, hali ilibadilika. Akahisi kama amekula sumu vile. Haraka sana akatema pu pu pu. Baada ya hapo akaenda haraka kwenye sinki kunawa. Alimuita mke wake kwa makelele kweli kweli. Akamwambia, nini hiki? Unatia chumvi kilo 2? Unataka kuniua? Precious hakuelewa mume wake anazungumzia nini. Ikabidi aonje kile chakula. Lakini alivyoonja mwenyewe kilimshinda. Ikabidi na yeye aende kusuuza mdomo kwenye sinki. Akajitetea kwamba chakula alichopika kilikuwa hakina chumvi namna hii, na siku zote akipika anaonja. Lakini mume wake hakumuelewa. Muda sio mrefu Jennifer naye akaja. Alivyokionja kile chakula kweli akaona hii chumvi imezidi. Ifeanyi akamwambia mke wake kwamba kwa sababu wewe ndio umezidisha chumvi, hiki chakula utakila chote. Mke wake akasema hawezi kula, hiyo chumvi ni nyingi sana. Jamaa akachukua kile chakula chote akamwagia mke wake bila huruma. Na muda wote huo Jennifer alikuwa anashadadia kama shabiki wa timu ya Yanga vile. Na baada ya hapo wote wawili wakaondoka wakamwacha pale. Baada ya hapo Jennifer akarudi akamwambia Precious, umeyataka mwenyewe, unashindwa kumpikia mume wako, kazi kushadadia vitu vya watu tu ambavyo hata havikuhusu. Akaondoka zake. Precious alibaki pale analia huku anajiuliza imekuwaje, kwa sababu chakula alichokipika yeye hakikuwa na chumvi nyingi. Precious alipotoka hapo alikwenda kumsimulia kila kitu rafiki yake ambaye anaitwa Esther. Akamwambia hii ndoa imekuwa ngumu, nyumbani kwake hapaeleweki, mume amekuwa mkali sana tofauti na alivyokuwa mwanzo. Esther akamwambia kwamba inawezekana sababu ni wewe mwenyewe, jitahidi kujiangalia. Lakini Precious anajifahamu vizuri, hawezi kufanya vitu vya ajabu. Basi siku hiyo ikapita. Leo Jennifer alitoka chumbani kwake kwa kunyata sana. Akaenda akachungulia jikoni, akamwona Precious yuko biza anapika. Ilikuwa ni asubuhi hiyo. Baada ya hapo akarudi ananyata, akaenda moja kwa moja mpaka chumba anacholala kaka yake pamoja na Jennifer. Alivyoingia chumbani kulikuwa hakuna mtu. Ifeanyi alikuwa yuko bafuni anaoga. Jennifer akachukua rangi nyekundu ambayo wanawake huwa wanapaka midomoni, naita lipstick eh? Akaenda kitandani ambapo kulikuwa na nguo za Ifeanyi anazovaa siku hiyo. Basi akazipaka rangi hatari. Nguo yenyewe ilikuwa nyeupe eti. Baada ya hapo akanyata akaondoka. Baada ya muda Ifeanyi akatoka kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Na muda sio mrefu akapigiwa simu kwamba kuna emergency kazini, kwa hiyo inabidi aende mapema sana. Jamaa hakupoteza muda, akaanza kupaka mafuta na baada ya hapo akaenda kwa ajili ya kuvaa nguo. Cha kushangaza, alivyovaa shati, shati lilikuwa limejaa rangi nyekundu, limeharibika kabisa. Aliandaa nguo ni nani? Ni mke wake ambaye ni Precious. Haraka sana akamfuata mpaka jikoni, akamuuliza nini hiki? Ndoa inataka kukushinda eh? Unaharibu nguo zangu. Basi hapo hapo kipigo kikaanza upya. Na hiyo haikutosha. Jikoni kulikuwa na maji ya moto. Ifeanyi akaenda akayachukua na kumwagia mke wake. Precious alikuwa anapiga kelele sana, lakini wala hakuhurumiwa. Muda sio mrefu Jennifer akaja, akauliza nini kinaendelea kama hajui vile. Alivyoangalia lile shati akakuta lina rangi, na yeye akajifanya kushangaa sana. Akasema, yani unapaka rangi shati la watu? Ndo nini hii sasa? Hawa mawifi wana tabu kweli kweli. Basi Precious alishushiwa kipondo cha hatari na mume wake kama mbwa mwizi vile. Na baada ya hapo akamtimua hapo. Ilibidi akimbie kujificha chumbani, la sivyo roho ingeacha mwili.
Akiwa chumbani alianza kulia sana. Alikuwa anajuta kwamba hii ndoa gani tena? Mbona kama inataka kunishinda? Niliambiwa mapenzi ni matamu, mbona huo utamu mimi siuoni? Lakini pamoja na hayo yote, Precious hakuondoka kwenye ndoa yake. Basi tuje baada ya wiki mbili. Leo Precious alimpigia simu Esther, akamwambia kuna jambo la msingi sana anataka amwambie, lakini inabidi waonane. Basi Precious akaenda nyumbani kwa Esther, na hapo ndio kwa mara ya kwanza Esther akamwona Precious na makovu na alama ambazo zimesababishwa na vipigo kutoka kwa mume wake. Esther alijisikia vibaya sana mpaka akatamani kulia. Akamwambia, maisha gani haya unaishi? Kwa nini usiondoke hapo? Lakini Precious akasema kwamba hawezi kuondoka, yule ni mume wake. Baada ya hapo Precious akamwambia Esther kwamba swala lililomleta ni kumwambia kwamba hapo alipo yeye ni mjamzito. Esther alishtuka sana. Akamwambia, yani mume wako anakutia kipondo namna hii akijua kabisa wewe ni mjamzito? Precious akasema kwamba swala la ujauzito mume wake bado hajajua. Esther akamwambia kwamba kwa vipigo hivi bora uhame huko uje ukae hapa. Mimi nina nyumba kubwa tu, utakaa hapa maisha mazuri sana. Lakini Precious akagoma, akasema kule ni kwake na hawezi kuhama. Basi muda ulikwenda mpaka usiku ukafika, na hapo ndio Precious alikuwa anarudi nyumbani kwake. Aliyekuja kufungua mlango ni Jennifer, na baada ya kuona kwamba ni Precious, badala ya kufungua akakimbia kwenda kumuita kaka yake ili aone kwamba mke wake amerudi nyumbani usiku. Ifeanyi akamuuliza mke wake kwamba ulikuwa wapi? Mbona unarudi sasa hivi? Precious kwa kutetemeka sana akajitetea kwamba alikuwa amekwenda kwa rafiki yake ambaye ni Esther. Muda ukaenda, ndio maana amechelewa kurudi. Mume wake wala hakukasirika, akamwambia njoo mpenzi wangu, njoo twende ndani. Kwa wasiwasi sana Precious akakubali. Hiyo kitu ilimkera sana Jennifer, kwa sababu yeye alitamani kwamba mume wake amgombeze tena, kipigo kiendelee. Lakini zamu hii mume wake alikuwa mpole. Baada ya siku kadhaa, Precious alikuwa nyumbani kwake. Akasikia mlango unagongwa. Alivyoenda kufungua, alikuwa ni Victor amekuja kuwatembelea. Victor kaulizia, vipi? Huyu jamaa yuko wapi? Precious akamwambia amesafiri. Kwani hakukwambia? Victor akasema kwamba aliambiwa, lakini hakujua kwamba leo ndo atasafiri. Basi akaona hana sababu ya kuendelea kukaa hapo, akasimama kwa ajili ya kuondoka. Lakini Precious akamwambia kwamba akae wazungumze kidogo. Akamuuliza, vipi? Kwani huko kazini kwenu kuna tatizo lolote? Mbona mume amebadilika sana siku hizi? Victor akasema kwamba kazini hakuna tatizo lolote. Kama tatizo lipo basi ni yeye mwenyewe analifahamu. Basi baada ya hapo Victor kaondoka zake. Precious akabaki na mawazo yake mengi yanamsumbua kichwani. Baada ya biashara zake, Ifeanyi alirudi nyumbani na leo alikuwa yuko busy anaongea na simu. Baada ya hapo simu ya mke wake ikaita. Alimuita lakini mke wake hakuja. Simu ikakata. Baada ya muda meseji zikaingia. Sasa kama uliona kule mwanzoni, hiki ndicho kilichotokea. Zilikuwa ni meseji za mapenzi, na Ifeanyi alivyoziona moja kwa moja akajua kwamba mke wake amegawa utamu kwa mwanaume mwingine, maana yake imemsaliti. Haraka sana alimuita mke wake, lakini mke wake akasema hajui chochote kuhusu hizo meseji na hata hajui nani katuma. Hilo lilikuwa kosa kubwa. Kwa hasira sana Ifeanyi alianza kumtia kipondo mke wake, na baada ya hapo akaona hiyo haitoshi, alianza kumkaba. Alimkaba mpaka mke wake akawa hapumui tena. Sasa kutokana na wingi wa hasira, alifikiri mke wake amelala tu, akaanza kumwambia mke wake kwamba bora uamke hapo, la sivyo utanijua mimi nani. Hasira zilivyoanza kupungua, ndo akagundua kwamba mke wake hata kupumua hapumui. Akili na uoga vikamrudia kwa kasi. Alimwamsha lakini mke wake hakuamka. Alimwita Jennifer amsaidie kumwamsha mke wake, lakini hiyo pia haikusaidia. Haraka sana ilibidi kumbeba kumwaisha hospitali ili kuona kama kuna matumaini yoyote ya kumwokoa. Mambo yalikuwa yamekuwa machungu. Sasa baada ya kumpeleka mke wake hospitali, Ifeanyi alirudi nyumbani akiwa na huzuni sana. Hatujui kilichompata mke wake, lakini hakuweza hata kuingiza gari ndani. Aliliacha hapo nje, akaingia ndani kwa miguu. Akiwa mlangoni kabla ya kuingia ndani, akaanza kumsikia mdogo wake anaongea na mtu kwenye simu kwamba oh, kaka amemuua mke wake. Nilifanya kama ulivyoniambia, niliongeza chumvi kwenye mboga, niliharibu shati, lakini pia nikamtumia meseji za mapenzi kwa kutumia namba nyingine. Mimi nilijua watagombana kidogo tu ili amfukuze, lakini badala yake amemtoa roho. Muda huo Jennifer alikuwa analia. Na hapo ndo Ifeanyi akagundua kwamba mara zote alizokuwa akigombana na mke wake, makosa yalikuwa sio ya mke wake, aliyekuwa anafanya ni mdogo wake. Kwa hasira sana akaingia ndani. Sasa hatujui nini kimeendelea ndani, lakini baada ya hapo Ifeanyi alitoka haraka sana Akaenda mpaka nyumbani kwa Victor. Alipofika alimtia ngumi mbili tatu, lakini Victor naye sio mchovu, akazirudisha vile vile. Kumbe tayari Ifeanyi alikuwa amegundua kwamba aliyekuwa anamtuma mdogo wake ni rafiki yake wa karibu ambaye ni Victor. Ifeanyi akauliza kwamba kwa nini unataka kuharibu ndoa yangu? Na hapo ndio Victor akamwambia kwamba huyo mwanamke hakuwa wa kwako. Precious alitakiwa kuwa na mimi. Wewe ukaniibia na ukaenda ukamuoa. Sasa hapa tunarudishwa nyuma kuonyeshwa ilikuwaje. Kama nilivyokuambia, Victor na Ifeanyi walikuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Leo walikuwa wameenda sehemu kuenjoy maisha, kupiga moja moto moja baridi. Wakiwa wamekaa pale wanapiga story, akaingia mtoto mmoja mzuri sana. Hakuwa mwingine ila ni Precious. Na hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza wote wawili wanamuona. Victor ndio alimuona wa kwanza. Akamwambia rafiki yake, huyo mtoto nimemuelewa, mimi namtaka. Ifeanyi akasema kweli mtoto ni mzuri, lakini Victor alikuwa ni mwoga, akashindwa kwenda kuongea naye. Kwa hiyo akamwambia Ifeanyi aende akamsaidie kuomba namba. Ifeanyi akasema hakuna shida, kazi ndogo sana hiyo. Basi akaenda pale na badala ya kuomba namba akamkaribisha Precious akae nao kwenye meza yao. Basi Precious hakukataa, akaja akakaa nao pale. Muda wote wakati wanazungumza, Ifeanyi alikuwa anajizungumzia yeye tu, yaani hamzungumzii kabisa Victor. Victor ikabidi awe na mkanyaga huku chini, bro vipi, fanya namna. Lakini Ifeanyi wala alikuwa haelewi, haijalishi ni mara ngapi alikanyagwa. Na baada ya hapo Ifeanyi alijitengenezea mazingira akamuoa yule mtoto. Kwa hiyo hicho kilimuuma sana Victor, na ndio maana akaamua kulipiza kisasi ili awagombanishe Ifeanyi na Precious. Baada ya hapo yeye ndo amchukue Precious. Victor akamwambia, haya umeyataka wewe, usingemuiba Precious haya yote yasingetokea. Basi marafiki ndio wakawa wamegombana hivyo kwa sababu ya mapenzi. Ifeanyi akaingia kwenye gari akaondoka zake. Basi baada ya hapo Ifeanyi alienda akamchukua mke wake hospitali. Kumbe alikuwa bado yuko hai. Na Jennifer alivyomuona haraka sana akaja kupiga magoti kuomba msamaha. Akasema kwamba Victor ndio aliyempoteza. Sasa hapa tunarudishwa mwanzo kabisa. Siku ile Victor alivyokutana na Jennifer alimwambia kwamba huyo Precious alishawahi kuolewa zamani, na huko alikoolewa aliacha amevuruga familia nzima, yani hawapatani kabisa. Pamoja na kuwavuruga, aliacha amewafilisi kila kitu. Kusikia hivyo, Jennifer hakutaka kabisa kaka yake afilisike. Akasema siwezi kukubali hicho kitokee. Basi Victor akamwambia kwamba kuna mpango ameupanga, na kama wakiufanya vizuri bila kumwambia Ifeanyi, basi kila kitu kitakuwa sawa. Jennifer hakubali, na mwamba hakuishia hapo, akamwambia mjiangalie, hata hela upewi siku hizi. Emchukua hivi vijisenti kidogo uende angalau kaseti nywele ununue nguo nyingine. Kuona hela, Jennifer akili ikawaka, na ndio maana akawa anafanya vile vitimbwi. Sasa kwa haya ambayo Jennifer amefanya, Ifeanyi hakutaka kuendelea kukaa naye hapa ndani. Akamwambia nakupa dakika chache uende ukafungashe vilago vyako na uondoke, sitaki kukuona. Jamaa akaingia ndani akachukua nguo za Jennifer na kumtupia hapo, akamwambia aondoke haraka. Lakini cha kushangaza, Precious akaanza kumwombea msamaha. Akamwambia huyu ni mdogo wako, akiondoka hapa ataenda wapi? Inabidi tu umsamehe. Precious mwenyewe alikuwa ameshamsamehe, amesahau yote ambayo amefanyiwa. Basi akachukua mizigo wakairudisha ndani, wakawa wamesameheana na maisha yakaendelea vizuri kabisa. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie inaitwa Whispers of Betrayal na kiukweli inasikitisha sana. Sasa kwenye comments niambie, watu kama Victor na Jennifer dawa yao ni nini? Usisahau kusubscribe, lakini pia link ya group letu la WhatsApp nimekuwekea kwenye description, lakini pia kwenye comments. Ukijiunga, movie kali kama hizi hazitakupita. Siku zote ni furaha sana kuwa na wewe hapa. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.